Jezi ambayo mimi naita ni batiki. Yaani yale mabatiki yamekuja leo yanaenda kuvaliwa katika viwanja. Lakini pia naamini rais wao engineer anawatoa katika system ya Yanga Afrika. Yanga Afrika kuna kipindi tulikuwa na mdhamini Vodacom. Vodacom nembo yao wana doti nyekundu hapa. Lakini kipindi kile Yanga walikataa kuvaa ile jezi ya Yanga kwa sababu ina doti nyekundu. Lakini nashangaa jana wametambulisha jezi nyeusi ina rangi ya Simba. Simba, rangi mama za Simba ni mbili, nyeupe na nyekundu. Sasa mimi nashangaa leo engineer amewapeleka katika kuvaa jezi zenye rangi ya Simba. Unajua ukiona jezi nyeupe ni jezi ya ugenini, ukiona jezi nyekundu ni jezi ya nyumbani. Sasa mimi nashangaa leo wanachama wapenzi wa Yanga wameenda kuvaa jezi ambayo ina rangi nyingi tu za Simba, rangi nyeupe, wakati nyuma walikataa rangi nyekundu doto tu na nyekundu la Vodacom. Sasa tuwaulize hao vichwa maji, mbona hawaelewi? Na au ndio ile kauli ya Manara kama Yanga wote wenye akili ni wawili tu, babake Manara na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa hii kauli naiona sasa kumbe ina ukweli, kwa sababu leo hii walikataa doti nyekundu, lakini leo hii wanakubali michirizi meupe katika jezi yao. Ile jezi nyeusi na weupe, ukiifunika ile nembo ya Yanga ukaweka nembo ya Simba, basi unaweza ukavaa hata wewe mwana Simba. Lakini ile jezi nyeusi ukitoa ile nembo ya Yanga, basi huwezi kujua kama ni jezi ya Yanga. Kwa hiyo inawezekana pengine hii ndio nguvu ya sanda, kwa sababu mimi najua sanda ni rangi nyeupe. Sasa na wao wamekubali kuvaa sanda kwa sababu wao walisema jezi zetu ni sanda. Sasa tunaona katika jezi ya Yanga ina rangi nyeupe. Sasa tunaweza kusema hii ni nguvu ya sanda. Sasa walitucheka kama sisi tunavaa sanda, na wao ile nyeupe ni nini? Je, sio sanda ile? Kwa hiyo tuko katika tamasha la Simba Day, tuko katika uzinduzi wa Simba Day. Mimi niwaambie mashabiki na wale waliokuwa hawajakaribia wakaribie katika viwanja vya
Inshallah. Napenda kuwakaribisha wanasimba wote, wapenzi, mashabiki, tarehe 3 Lupaso. Tukutane Lupaso tarehe 3. Na vile vile kuelekea tarehe 8 tunakwenda kumzika mtu.
Naam.
Tunakwenda kumzika mtu na zile sanda na waliosema sanda. Sasa zile sanda ndio zinakwenda kuwafunika wao.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Simba! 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 Ubaya ubwela. Asanteni.
Ah, Uchebe Online. Maliza. Wa mwisho wajani tunaruka kwa kwanza.
Naam. Kwanza tunaishukuru klabu yetu ya Simba Sports Club kwa kuanza na Mungu. Jana tulikuwa Bunju, tumeanza na Mungu. Baada ya kumaliza na Mungu, mashabiki tumekuja katika uwanja wa hapa maeneo ya Tandika hapa kuja Mwembe Yanga, kuja kufurahi pamoja na matawi mbalimbali. Kwa hiyo hii ndio Simba, Simba ambayo inawajali wanachama wake, inawajali wapenzi wake. Tumetengeneza kongamano hili kwa ajili ya kujuana mashabiki wa Simba. Kwa hiyo huu ndio tunajua kama ni ubaya ubwela, lazima tujuane. Yule mbaya wetu akichanganyika siku ya bale ya Simba Day, siku ya tarehe 8, tutajua huyu ni mbaya wetu. Kwa hiyo haya matamasha yanatufanya sisi kwanza wenyewe kwa wenyewe kuwa tunajuana. Kwa hiyo leo tuko Mwembe Yanga kwa ajili ya furaha ya mashabiki. Jana tulikuwa maeneo ya Bunju kwa ajili ya kumwomba Mungu. Hii ndio klabu pekee kwa hapa Tanzania inaanza na Mungu, baada ya kumaliza na Mungu wanakuja na mashabiki kwa mashabiki, na hapo tunakwenda kuiona timu yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nawapongeza viongozi wetu, ni jambo ambalo wamelibuni, ambao mimi naamini vizazi vya baadaye watakuja kuiga, ziko timu zitakuja kuiga. Lakini tukija tukiangalia mtani wetu jana ametambulisha jezi ambayo mimi naita